Gani unayoionyesha kwangu hapa? Na haya yote yatakwisha lini? Ina maana wewe umelizia kutumika na huyu mshenzi aliyekosa hata chembe ya mshipa wa aibu. Hayo yote tisa kumi, umesahau kila kitu, misili ya mtu aliyejigonga kichwani, si ndio?
Mama juu. Unanijua wewe? Kitaa hiki kila mtu ananijua, si ndio? Kwa ulichokisema nadhani unanijua vizuri, si ndio? Sasa nafanya maamuzi juu yako. Majirani wa! Njooni wote. Njooni wote! Wapangaji wote. Njooni hapa. Alafu wewe. Wewe. Njoo.
Mimi
Takugonga sasa hivi. Nakwambia. Nyie mtatumika kuwa mashahidi leo. Leta daftari na biki. Fanya haraka. Umesikia? Kuna jambo nataka nifanye hapa. Alafu jambo langu sitaki mtu yeyote aniingilie. Ninyi mtakuwa mashahidi. Fanya haraka! Alafu sitaki mtu yeyote anipinge kwa maamuzi yangu. Unaliona daftari? Unaliona hili? Inua pipa hilo. Inua pipa hilo. Sasa sikilizeni. Sogea. Andika hapa. Andika hapa. Mimi Daudi Mwakinego nimemfumania Wile Msomba na mke wangu. Leo unanisikia? Tena fanya haraka. Nimemlipisha faini ya shilingi 500,000. Fanya haraka. We. Umemaliza, si ndio? Nimeamua mimi mwenyewe Mwakinego kufanya maamuzi ya kumkabidhi mke wangu kwa kurudishiwa mali zangu zote taslimu 2,000,000 cash. Saini hapa haraka. Fanya haraka. Mbavu ni. Piga sahihi, piga sahihi hapa. Piga sahihi. Wewe kama shahidi, fanya haraka. Kama shahidi, wewe ni shahidi namba 1. Kama shahidi wewe, fanya haraka. Njoo kama shahidi. Hii ndio kazi yako. Wewe nitakugonga sasa hivi. Mwanangu, nitakugonga vibaya mwanangu. Mimi ni mbaya kinoma. Andika. Njoo piga sahihi. Hapo siondoke. Piga sahihi.
Mimi natoa pipa.
Wewe. Nimesema njoo saini hapa.
Nitatoa tu pipa.
Wewe nitakuchoma na biki. Nacheza na mimi sio? Fanya haraka. Naleta masiara eti. Piga sahihi. Sikiliza baby. Wewe ni mke wangu. Alafu wewe ni mali yangu sasa hivi. Hivyo usihuzunike, tutakula maisha. Saini. Nimesema saini. Sitaki kuongea mara mbili mara tatu, nionekane mpumbavu mjinga. Uko tayari nichome distress? Saini hapa. Sasa hivi. Boya wewe. Saini, nimekwambia saini. Wewe na wewe na wewe na wewe. Huyu kuanzia leo ni mama mwenye nyumba. Apewe heshima zake. Endapo mkija kumuona na huyu hapa sehemu yoyote au nani wanaongea, nipeni taarifa, ni mke wangu halali. Na hii karatasi nitapiga kopi, taenda kwa balozi, mwenyekiti mpaka na mjumbe, watapiga sahihi zao kama mnavyonifahamu. Huyu ni mke wangu kuanzia sasa hivi na kesho, mpeni heshima zake. Na wewe ni mpangaji wangu, linda heshima yangu. Nadhani mnaweza mkaondoka mkaendelea na kazi zenu. Wewe chukua nguo, hamia, hamia. Ondoka, unanishika nini? Ondoka, ondoka hapa. Tulia. Mimi na wewe tayari ni mke na mume, na tayari nitakia tuishi mimi na wewe. Kama tunda tayari nishakula na nakula kila siku, tatizo ni nini? Eh? Chukua nguo, twende ndani. Fanya haraka, ninapotoka huku nikute uko ndani. Shamaliza.
Yatapita liniumiza, nimejuta mateso, sistahimili, sina hiana, Mola atalipa. Siki vikwazo zaidi ya vishawishi, kujutia maumivu zaidi ya moyo. Nilijaribu kuwa mwalimu wako.
Vipi hali yako?
Nzuri, hofu kwako.
Aise. Pole sana. Hivi ni nani alikuleta upango kwenye ile nyumba? Maana wengi huogopa na kukimbia kabisa kabisa ukatili wa yule mwenye nyumba.
Ni dalali fulani hivi simfahamu.
Basi ndugu yangu umepotea.
Alikuja akani.
Ah, vipi lakini kuhusu biashara? Safi. Niambie.
Safi safi.
Fresh.
Poa poa.
Haina noma.
Unamwona yule mwenye rasi ni msanii mkubwa sana hapa Afrika. Yule mwenye nyumba yetu yule ana pacha yake ambaye ni Doto. Ameoa mdogo wa huyu msanii na anakaa pale pale. Yeye ni kama yeye ameolewa, yani kama mwindo kama Wahindi. Yaani Wahindi wana tabia ya kuoa wanaume. Naye ameolewa pale.
Ila sio kwamba ameolewa. Amekimbia pale nyumbani kwa sababu ya Kurwa ambaye ndo huyu mwenye nyumba yetu. Usishangae. Ni ya kweli kabisa. Halafu sasa hata sisi tuliopo ndani ya ile nyumba tuliopanga imekuwa ni ngumu kutoka mle ndani.
Du?
Inasemekana hata wazazi wake aliwaua ili alisi mapema zile mali.
Unachoongea hicho ni kweli Chao?
Niko mimi na ubaya gani na yeye? Hivi unajua hata zile karatasi zako zile karatasi zenu mwenyekiti na mjumbe tayari wameshazisaini.
Unasemaje Chao?
Weka gabao hivi.
Hii haiwezekani.
Nego. Weka gabao hivyo hivyo na ubwezi wako. Mwanaume mzima unaosha kupigania penzi lako. Yaani ningekuwa mimi yule Kurwa mimi ningepiga, ningeua, ningempiga. Wewe bwana yule Aisha.
Yatapita niniumiza, nimejuta mateso, sistahimili, sina hiana, Mola atalipa. Siki vikwazo zaidi ya vishawishi, kujutia maumivu zaidi ya moyo. Nilijaribu kuwa mwalimu wako, matendo yako yalinipa wazimu.
Mbona mwanangu, haya ndo mapenzi yenyewe. Eh? Kumsaidia mke wako ndo raha. Sio mnasema mapenzi yako India, hata Bongo yapo. Sema tu watu hawajazingatia, hawajui maana ya kupenda. Tunaojua maana ya kupenda ndo kitu tunachokifanya ndo hicho. Naweza nikadeki nikamsaidia kufua kama hivyo. Yaani sisi mapenzi ni mwalo mwalo.
Ila ndugu yangu, unajua sasa hivi mapenzi sawa ya mapenzi mnasaidiana, lakini kuna vitu vingine uangalie umakini.
Kama
Mimi najua kwamba unaweza kumsaidia mke wako kipindi labda ni mjamzito, ni nini. Lakini sasa hivi kabisa ni mzima kabisa hivi unamsaidia kufua. Nguo zenyewe ni mbili tatu. Inaingia akilini kabisa hiyo.
yaani nyinyi mmekariri vibaya. Maana ya upendo, msaidiane kwa kila jambo. Yaani ukiwa na mke wako mnaishi naye vizuri, yaani hata kufua ndani natakiwa umfulie, kudeki udeki, ndio maana halisi ya kupendana. Sio kila kazi unamwachia mke wako. Siku hizi mimi hata kupika napika, kila kitu nafanya safi, ndio upendo. Mbona kwa kama wazee wa zamani.
Hivi sasa hivi ndugu yangu, unajua sasa hivi kuna utandawazi. Hizi simu hizi zinaharibu wanawake hao. Akianza kuangalia wanaume wanaofanyiwa huku, utashangaa mwisho wa siku.
Ah, jamaa, mambo ya sikio yale ya zamani wewe.
Unafikiri nakudanganya?
Wazee wa zamani ndio walikuwa wanashika masikio. Ndio maana hata kutongoza ilikuwa ni ngumu mpaka tume barua. Siku hizi tunatongoza sisi wenyewe. Mnakubaliana, mko upendo wenu wenyewe wenyewe wa dhati mpaka mnaoana, kila kitu kinaenda sawa. Lakini wa zamani wale wao walikuwa wanatuma barua, wanamtumia mtu, akishamtumia mtu yule mtu akimchukua ndo maisha yanaendelea. Ndio walikuwa wanakamatwa masikio.
Wewe.
Eti siku hizi mwanamke wewe mjamzito kisa amekubebea mtoto. Ndo aanze kusema. Karibu bwana.
Mama, nakuwa nikwambia kitu. Hivi kichwani una akili wewe? Unaweza kuwa na akili afu ukashindwa kuzitumia. Yaani hivi shemeji, umeoa mdogo wangu, unakaa kwa wazazi wangu, pesa ya matumizi hutoi. Mimi nachukua gitaa ndani, naenda huko, napiga gitaa, napata hela, natoa hela za matumizi. Wewe hutoi hata shilingi 100, hata 200, hata kitunguu. Hivi mimi Niwajali wazazi wangu humu ndani, wameshazeeka. Nikujali wewe, nimjali mdogo wangu. Maana ya kuoa ni nini? Shemeji gani wewe?
Kaka.
We. Siniambie gadada. Mmekazana tu hapa, mapenzi gani kwa wazazi? Nyiki nyiki nyiki. Haya. Mama yangu kama anatoka hapa anakuja hapa anakuta mnafuafua nguo. Ni kwenu hapa. Nendeni kwenu ambako yupo unasema Doto sijui Kurwa anavalia rangi. Wangu mimi mvuta bangi. Balozi hayupo. Hawezi kuonywa. Serikali haipo. Halo, tafadhali.
Kaka, maneno gani
Kelele. Sasa si mnajua sana kufua. Haya. Fua na hii. Nikubugia bugia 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 tu bugia bugia bugia. Mimi ndio nataka nini? Sema mbao bamle. Wewe kaka nini nini mbao kuome mbavu.
Ila blaza,
Spendi kabisa.
anachokisema ni kweli. Wewe utaendelea kusema mpaka lini eh? Wewe umeoa tena na umeolewa. Inaingia akilini hiyo? Anachoongea shemeji yuko sahihi. Wewe ni mtu mzima unajitambua. Katafute kazi, ufanye kazi, ulishe familia, usiwe unaishi kwa mama mkwe, sio vizuri. Mimi hata sio kuongea, mimi namwambia tu kweli, ni ndugu yangu huyu.
Shemeji, unaongea nini?
Ana nguvu za kufanya kazi, kafanye kazi ndugu yangu. Utaishije kwa mke wako wewe unapozaliwa wewe? Haingia akilini hiyo ndugu yangu. Kafanye kazi, kapambane, tafuta hela, ishi nyumbani kwako wewe. Huwezi kumwogopa ndugu yako, mnazaliwa tumbo moja. Haingia akilini hiyo.
Familia yangu haikuhusu.
Hata kama inihusu, kuna vitu vingine vinaonekana.
Alafu na wewe acha kusema.
Yaani umuogope ndugu yako, mtu ambaye amezaliwa tumbo moja, eti kisa kwamba ni mvuta bangi. Vitu vingine tumia akili, eh? Eti namuogopa pacha wangu. Inaingia akilini hiyo. Nini maana ya serikali? Akata kivuta bangi, serikali ipo itakusaidia.
Hapo umeongea pointi. Mwambie anajifanya bouncer. Hamna bouncer hapa mwanangu.
Ubangu akafanye kazi, usikae ndani, usitegemewe.
Eti shemeji, Kenedi. Nawapa masaa haya, kwanza masaa mengi, sekunde. Chukua begi lako. Hukwenu. Hapa mniachie wazazi wangu niishi nao. Nikukuta hapo hapo uone mambo ninavyokufanya.
Mwisho wa siku mama yako atakuletea nguo za ndani ukazifue.
Wewe.
Nikwambie tu ukweli ndio huo, ukae ukijua. Katafute kazi, kafanye kazi, usikae kwa ndugu yako. Ala, ukweli ndio huo.
Wewe.
Sio wewe, mimi nishakwambia.
Unaongea nini wewe?
Naongea tayari nimeshamaliza hiyo. Haina haja ya wali.
Mume wangu. Usijali, kakaangu atatulia tu.
Lakini sasa itawezekana? Itakuwa ni ngumu. Unajua huyu tena ni superstar, mtu ambaye ameanza kuimba mziki toka muda mrefu, pengine anajivunia kipaji chake, ndio maana ananinyanyasa mimi.
Tumzoee, kwani wewe ni mara ya kwanza unamuona hivi?
Lakini sawa, tutajua tu mbele itakuwaje. Ila kurudi nyumbani, ipo siku tutarudi. Naomba tu nivumilie, najua mimi hapa nakukwaza, pengine nakukera. Na rafiki yangu mimi nikajua atanisapoti, lakini cha ajabu nimekuta yeye ndo wa kwanza tena kunididimiza na kuongea maneno yasiyokuwa na busara mbele yetu.
Sikiliza mume wangu, hii nyumba sio yake. Wote tunaishi kwa wazazi wetu na wazazi wangu wamekukubali. Kwa nini akupe shida? Shida kama ni hela ya kula, biashara zipo. Mume wangu, kama utaondoka hapa, shemeji
Kweli. Sasa mimi hata mimi wewe hata kama utaondoka na mimi nitaondoka na wewe. Kwa hiyo wote
Mbona unajua mimi nakupenda afu unakuwa unaringa
mimi ndo nimekupenda zaidi bwana, si ndio maana nikakutongoza.
Ya mateso sistahimili, sina hiana, Mola atalipa. Siki vikwazo zaidi ya vishawishi, kujutia maumivu zaidi ya moyo. Nilijaribu kuwa mwalimu wako, matendo yako yalinipa wazimu.
Eti kila jambo lina tamati. Mbona hili limekosa ukomo kabisa?
Eti aonywaye mara nyingi akifubaza shingo yake huvunjika na kamwe hapati dawa. Lakini haiko hivyo kwa yule shetani aliyebeba laana. Kila mtu anamwogopa, mpaka viongozi pia wa mtaa. Sasa nitawezaje? Sauti yangu imekuwa kama kelele za debe lililotupu, limedondoka na haisikiki hata kidogo. Ni ngumu kulitatua hili, tofauti na nilivyofikiria. Sauti yangu ikitoka inanirudia kama mwangwi, hata haifanyi kazi. Nafasi yangu ya kiume imegubikwa na kingo zito, mfano wa jua kuzibwa na mawingu. Nashindwa kupenyeza mwanga kwa mke wangu. Nateleza na kuanguka katika tope zito. Nashindwa kuinuka kuitetea familia yangu. Hii ni fedhea. Sasa ni fedhea ya aina gani? Kunyang'anywa chakula mdomoni wakati bado nakihitaji. Imekuwa ngumu sana.
Nasema no, nasema no, nasema no, yatakwisha. Nimechoka, nimechoka mama, kuumiza moyo wangu. Nimechoka, nimechoka mama, kuumiza moyo wangu. Nimechoka, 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 kuumiza moyo wangu. Nimechoka, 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 kuumiza moyo wangu. Mama, mama, baby no. Hey, umeukata moyo wangu ma, vipande vipande, umeuchoma moyo wangu, umenipa.
Amefungue kamba ya ndama yangu. Aliondoka nayo.
Kijana mwenye mgeni yule. Anatokea wapi?
Nimepanga naye pale penakaa
Basi tumfuatilie.
taratibu.